Yo, what's up? Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? I hope you're good. Uko poa kabisa. Karibu sana kwenye another exclusive interview. Of course, niko na Baby Madaha ambaye actually for a long time hatujamuona kwenye game. Alikuwa anafanya vizuri sana lakini tuko naye hapa atatuelezea kwa nini hakuwa kwenye game for that long time and imekuwaje amerudi and stuff. Kwa hiyo cha msingi ni wewe ni kuendelea kukaa kwenye Global TV Online of course kupata exclusive hii. Mambo vipi mpenzi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Yep.
Umependeza. You look good. Yani more than ever before.
Sizeeki, nimegoma kuzeeka.
I see your skin is so glowing yani.
Yeah, thank you. My products.
Okay.
Mhm. Baby Madaha lotion.
Una brand yako ya lotion.
Mhm. Yeah, na naenda sasa hivi kwenye perfume. Yeah.
Hongera sana, hongera sana. Baby, umekuwa muda mrefu sana hatujakuona kwenye game. Ni muda mrefu. Ni nini hasa ilikuwa chanzo cha ukimya huo na hiyo plan yako ya kurudi kwenye game imekaaje?
Okay, sikuwa kimya ni kutokana na kwamba nilikuwa nimehama nchi. Umeona, by that time nimepata management Kenya, so muda mwingi nikawa niko Nairobi na mziki wa Kenya haufiki huku. Ndio maana watu wengi wakawa wanaona kama vile nipo kimya. You see? Yaani ni mara chache sana una penetrate kwa sababu si unajua kule kizungu sana, alafu huku uswazi sana. So end of the day ikawa ni hivyo. Na baada ya kuwa nimemaliza mkataba wangu na Candy Candy, nikawa nimeondoka nimeenda Dubai kwa ajili ya kufanya kazi. Baada ya muda nikaona okay fine, nimetulia vya kutosha, now I can just get back to work. Yeah.
Umerudi na umesema kwamba una mpango kuachia EP very soon. EP ina nyimbo ngapi?
Ina nyimbo sita. Yeah.
Nyimbo ambayo unategemea kuiachia hivi soon inaitwaje?
Unanikoroga.
Idea ya wimbo ilikuwaje?
Idea nilikaa tu nikapata vibe kama ilivyokuwa kwenye Amore, nikapata vibe okay. Sasa hivi nije na idea gani ya mapenzi? Wengi wanakuwaga wamevurugwa kwenye mapenzi. Kwa hiyo ndo nikapata hiyo kwamba flavor, let me call it Unanikoroga. Ninazungumzia ni mtu ambaye amezama, amezamishwa, amekorogeka.
Kama ulivyo wewe hapo.
Sina mpenzi.
No, people are speaking the emotions and feelings kupitia muziki wao.
Unfortunately, mimi sio Mariah Carey. Yeah. Mara chache sana huwa naongelea emotions zangu ama feelings zangu kwa sababu hata wakati naimba Amore nilikuwa choka mbaya. Sina hata cha mpenzi wala boyfriend.
Game imechange kwa kiasi kikubwa sana kuanzia muda umeachia ngoma yako ya mwisho mpaka leo. Watu wamekuja kwenye game wapya na nini. Changes hizo umeziona na unafikiri kwa jinsi gani Baby Madaha anaweza akapambana nazo kufikia pale ambapo anadhani anataka kufikia?
Okay, yani hakuna changes. Kitu kilicho change yani ni kwamba sasa hivi kwanza soko limekuwa kubwa, tasnia imekuwa kubwa, imekuwa huria, hakuna tena mibanano kwamba media moja ikikubania basi ndo hautoki. Sasa hivi a lot of media, a lot of platforms katika social media. Kwa hiyo sio kwamba game imechange, sasa hivi ushindani umekuwa. Umeona? Na mimi always inasemaga kwamba huwa sije kushindana wala sikuanza music kwa sababu ya kushindana na mtu, no. Nimeanza music kama hobby yangu, kama talent yangu, so I'm here just to stay. Na hakuna cha ziada unachoweza kuambia watu, acha mziki wako mwenyewe uongee. So hatupo hapa kwa ajili ya mashindano. Hii Tanzania ni kubwa sana, tuna East Africa. Kwa hiyo mimi nikipata hata watu 500 wananitosha. Yeah.
Muda ambao umekaa nje ya game umejifunza kitu gani kikubwa?
Zaidi ya kupata exposure kwamba mziki wa wenzetu unaendaje, umeona unaweza kumbe ukawa multipurpose, ukafanya music huku unafanya zako kazi. Hivyo, yani namna ya kuwa mjasiriamali zaidi. So hiyo nadhani imenisaidia zaidi. Na unajua ukiwa katika nchi za watu unajifunza vitu vingi vipya. So apart from that, zaidi ya kupata pesa, yeah, nothing.
Hivi bado unafanya tamthilia na movies?
Yeah, of course. Tena nilimaliza juzi tu, inaitwa Uhuru na Gharama Zake. So na soon niko kwenye tamthilia nyingine. Kama J-Lo vile. Movie, music.
Wacha J-Lo wa kibongo bongo. Anyway, unawezaje kumanage sasa huku unahitajika location, huku unahitajika studio, unahitajika location, you shoot. How do you manage vitu vyote kwa pamoja knowing kwamba pia una brand yako, business, biashara zingine? How do you manage?
Ni discipline tu, jinsi ambavyo unavyojiset kwamba okay, sasa hivi hapa nataka nifanye music, unaenda studio, ukimaliza studio unaenda kwenye location. Sio kwamba muda wote una shoot ama mwaka mzima una shoot. Uzuri mziki unasubiri, ukishatoa ngoma yako unakaa kwa muda kwanza, una relax, alafu unapata new ideas, unafanya kitu kizuri. So yeah, I can manage so far.
Nikimaliza location narudi kwenye music. Hivyo ndo unakuwa hauko sana satiated. Kwa sababu ukifanya kitu kimoja tu kila siku hicho hicho, yani roho inakinai. So mara uko kwenye movie, ukitoka unaingia kwenye music, kwenye music unaingia kwenye modeling. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa Baby Madaha leo akiambiwa bana, hapa chagua kitu kimoja, either movie au mziki. Kimoja lazima kikae kando. Unachagua nini?
Of course mziki. Ingaje natuzwa nyingi sana kwenye film, lakini mziki ndo namba moja.
Unapenda sana mziki. Sasa hivi Tanzania kuna record labels nyingi sana. Lakini tukiongelea record labels ambazo zina mafanikio makubwa, tuna Konde Gang, tuna WCB, tuna Kings Music. Watu hawa watatu wamekutafuta. Tunataka uje ukae kwenye lebo yetu tukumanage. Unachagua wapi?
Of course Mondi, WCB. Yeah.
WCB for life.
Yeah, for life, kwa sababu kwanza ana discipline, ana focus, unamuona kabisa kwamba anaenda wapi. Wengine ndio hivyo wanasuasua hivyo, I don't know. Kama hujaweza kujimanage wewe mwenyewe, utaweza vipi kumanage watu? So Mondi for life, yeah, is number one in TZ, in East Africa kwa ujumla.
Ngoma gani ya Mondi unaikubali sana enzi hizo wakati sasa mnaimba, yani enzi hizo ikipigwa ngoma moja throwback ya Mondi unaikumbuka afu una historia nayo fulani?
Ile aloimba oh nalia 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 na mapenzi. No, yani nilikuwa ninapenda kuisikiliza, yani hainikumbushi vyovyote kwa sababu mimi kwenye mapenzi huwa sichukuliagi sana kutendwa. Yani hiyo inakuaga ni kwamba kama ikuwezekana that the lesson hivyo imeisha hiyo. So na yani niliona kwamba aliimba hisia zake. Nadhani by that time alikuwa anasumbuliwa sumbuliwa na Wema.
Okay, unatumia vilevi, si ndio?
Yeah.
Kuna yeah, I know sio dhambi. Kuna scenario gani au kuna siku gani ambayo ulikunywa pombe ukalewa afu ukalewa kabisa afu kuna kitu wakifanya ambacho hautakisahau?
Oh my God. Oh, yeah. Nakumbuka tulikuwa na nani Maunda, kitu kama vile. Tumemaliza zetu shows. Kweli we went over there out kwamba tukanywa tukanywa. Sasa kurudi, unajua mazingira tofauti, unajua hotelini sasa nishazoea kwamba kwangu mimi nikitoka na shuka kitandani, toilet ile pale, ndio hoteli ilikuwa kuna toilet, lakini mimi sikuiona. Tafute tafute na wewe toilet, tafute tafute. Ah, nikakosa. Akili yangu ikaniambia pale chini pale ndo kuna toilet. Basi nikachukua wipes nikamaliza mambo, nikajifuta vizuri nikaiacha pale. Maunda nadhani alishuka anaenda sijui kwa asubuhi sasa ameshuka amekanyaga maji. He? Hapa kumwaga nini tena? Mimi ndo nikakumbuka okay, ndoto yangu iliniambia hapa ndo toilet. So ndo hicho kitu nishawahi kufanya.
Ulijisikiaje sasa baada ya hapo?
Ilikuwa ni aibu yetu sisi wawili, kwa hiyo haijawahi kutoka. Mimi ndo nakwambia wewe leo sasa hivi.
So this is exclusive.
Yeah.
Alright. Vanessa Mdee ametangaza kuacha mziki na rasmi ameacha mziki. Wewe unaingia kwenye game. Kwanza tuzungumzie hilo swala la Vanessa kuacha mziki, knowing kwamba ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri sana Africa na alikuwa anaitangaza vizuri Tanzania. Wewe ulipopata hizi habari za kwamba Vanessa anaacha mziki, how did you feel?
It was like a shock kwamba okay, kwa nini anaacha mziki? Lakini huwezi jua mapito ya mtu mpaka anaamua kusema kwamba okay, mimi sasa hivi sitaki tena music. Ina maana ni kwamba ameshafanya estimation, ashajua kwamba okay, mimi sasa hivi I don't need music. Labda anaona inamletea depression. Unajua hili ni game, ushindani. Mara hivi mara hivi, mikiki mikiki. Ndio maana hata mimi kuna sometimes nilikuwa naipata sana ile pressure. Ikabidi nipumzike kwanza. Sikuacha kwa sababu ni kitu ninachokipenda toka moyoni, ni my real talent. Kwa hiyo na yeye mimi ninachomwambia tu ni kwamba apate wasaa mzuri wa kupumzika, ajenge mapenzi yake, ajenge maybe like a family. Akishamaliza ameona amesettle, akili imeshakaa sawa, yeah, let her back.
Hivi una mahusiano naye?
No.
Baada ya hiyo au kuanza hata kumtafuta kwamba sasa mimi narudi kwenye game, Vanessa anatoka hivi, kuna issue gani hapa? Kuna nini ambacho kipo sawa kwenye mziki ili umcheki ujue kwamba naingia kwenye mziki lakini kuna hili na hili na hili.
Kwa nini nimcheki Vanessa wakati mimi mwenyewe naijua hii game? Why Vanessa? Why not Lina, Maua, nani, Shilole, nani?
Ila umekaa
Kwa nini nimcheki Vanessa?
Vanessa kwa sababu alikuwa kwenye game na anafanya vizuri na ametangaza kutoka.
Sasa kina Lina bado hapo kwenye game. Ungemcheki Vanessa ili kujua kwa nini anatoka kwenye game, ili kujenga kwamba nikiingia kwenye game kuna swala hili limemfanya mpaka Vanessa atake kutoka. Kwa hiyo najua jinsi ya kupambana nalo.
Okay, swala la kuacha music ni swala lake yeye binafsi. Alafu kusema kwamba nimuulize ushauri, no, kwa sababu mimi binafsi hakuna mtu alionishauri like, "Baby, you can do music." No, niliamua mwenyewe. Kwa hiyo maamuzi ni yangu, hata kama nikisema sasa hivi naingia ama napumzika, nataka nizae, nilee mtoto, that's me. So I don't need any ushauri. Yani ushauri unakuja kwamba labda ukiutaka, lakini kama siutaki, why should I just ask? No. You see, mimi mwenyewe niliamua kwamba okay, let me just do music. Here I am. Acha nipumzike, nikakaa chini. Sasa hivi nimerudi, akili yangu imetulia, nimekuwa much more matured, whatever. Here I am. Yeah, hivyo.
Kuna wasanii wa kike kwenye game sasa hivi wanafanya vizuri. Hebu nitajie msanii mmoja ambaye unadhani unaona kabisa kwamba huyu bana nikikaa naye kwenye ngoma moja, hii ngoma inaenda sana.
Zuchu doing good, Lina anafanya poa, Maua anafanya poa. Yeah.
Nyumbani familia ya Baby Madaha, support yake kwenye muziki pamoja na movies, masuala yote entertainment, lakini kipindi chote ambacho ametoka ilikuwaje? Familia wanaongelea nini au wanasupport vipi?
Baba yangu alikuwa daktari, mamangu alikuwa daktari amestaafu, mdogo wangu ni daktari. Mimi ni mwanasiasa, mwandishi wa habari, msanii, mcheza filamu, mwanamitindo. Umeona? So mara ya kwanza walikuwaga hawaelewi, especially my mom, yani hakutaka kabisa. Nadhani hata baba yangu angekuwepo yuko hai, sidhani kama ningeweza kutimiza hizi ndoto. Ingawaje ndio ingekuwa maybe fair, labda ningemalizaga kwanza kabisa shule ndo nikaja, pengine sasa hivi ningekuwa upcoming. Zamani mama alikuwa anaona kama sio, lakini baada ya kuona maendeleo, kipindi kile imetoka India, kapata vidola viwili vitatu, akaona okay, kaingia pale Hayati, kaona okay uzinduzi ulivyoenda. Kwa hiyo na yeye mwenyewe ana feel prestige like okay, mimi mama yake Baby Madaha. Yeah, as long as mimi sivuti madawa, sina skendo mbovu, kwa nini asiwe proud na mtoto wake? Alafu mimi siimbi matusi. Umeona Amore anaimba yote, anaweza akasikiliza hata akiwa na mkwe wake ama wakwe zake. That's so. So mi nadhani hivyo, unajua ukiwa unafanya kitu kizuri, kitu ambacho hakivunji maadili, everybody gonna be proud of you. Yeah.
Tofauti ya Baby Madaha wa miaka kadhaa iliyopita na Baby Madaha wa sasa hivi ambaye amerudi kwenye muziki ni nini, na watu wategemee nini kwa Baby Madaha huyo?
Okay, Baby Madaha sasa hivi sio young naive kama alivyokuwa, ile mambo ya kupelekeshwa pelekeshwa na management. Sasa hivi management yangu nimeiajiri mimi mwenyewe, na maana manager namlipa kutokana na kazi anazozifanya. Umeona, siko tena under mtu kuanza kumnyenyekea. I have my own company, Baby Madaha Enterprises. So yani sasa hivi Baby Madaha sasa hivi ni more mature. Unajua kipindi kile tukiwa na miaka 18, 19 unamnyenyekea mtu, unamshika kidevu, lakini right now I'm in my 30s, my early 30s, yeah? So saa ngapi naweza kumnyenyekea mtu kama kitu nakijua? No, no way. Kwa hiyo sasa hivi niko more focused, unaona game nimeshaisoma, najua inataka nini, nifanye vipi, vitu vingine naenda mimi mwenyewe front, sihitaji kwamba hivi si manager ndo anifanyie. Zamani nilikuwa nachaguliwa mpaka nyimbo na manager, management inakuchagulia, hapana, Amore hii haitakiki, imba Kihindi ama imba sijui nini. Kwa hiyo vitu hivyo vilikuwa vinatufelisha sana. Ukiangalia labda kwa mfano kama management ya Kenya, yeye alisema mimi nataka tu wewe ubase huku Tanzania kwanza paache. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuwa anajiestablish kwao, akisahau kwamba mimi ni Mtanzania nimetoka huku. Kwa hiyo hivyo vitu vilikuwa vinanirudisha nyuma sana, hakuna progress. Ndio maana nilivyomaliza mkataba sikutaka tena kuongeza. Lakini right now I'm more independent and I can do it on my side, myself I mean.
Management inachangia kwa kiasi gani msanii kukua au kutokukua?
Inachangia kwa kiasi kikubwa, na naweza kusema kwamba 80%. Kama una management mbovu, haikufundishi discipline, haikuwekei mambo, yani ukawa focused, ukawa na vision, ina maana utafeli. Ndio maana unamuona Mondi kila siku yuko successful kwa sababu management yake iko strong na inamnyoosha hivi. Bwana Mondi, you have to do this, you have to do this. Na msanii mwenyewe, yani wewe mwenyewe unakuwa shaped kutokana na management ulionayo. Lakini management ikiwa mbovu, inakuchagulia nyimbo mbovu, inakulazimisha. Unajua tena mtu akiwa anatoa pesa yake anakuwa anakulazimisha, bwana imba hivi. Kama ni mzungu ndo utaimba kizungu mpaka ukome.
Akiwa Mswahili ndo kama ni Mhindi ndo utaimba Kihindi mpaka ufurahi. Umeona? Lakini tofauti na jinsi ulivyo, umeona kama Mondi, yani wale ni managers wake, yeye amewaajiri. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba yuko katika yani wakati mzuri, yani wa kufanya moja mbili tatu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo, management inachangia sana. Ukiwa na management mbovu huwezi kwenda mbele as msanii.
Una mpango kuwa na management ya kwako wewe mwenyewe ya kwa ajili ya kusimamia wasanii?
Hapana. Yeah, yani management yangu ni kwa ajili yangu mimi mwenyewe binafsi, that's all. Watu wasanii wengine upcoming nitawasupport kwa njia ya collaboration, that's all. Sina mpango wa kumsimamia msanii yoyote. Yeah.
Baby, na maswali yangu matatu hapa ambayo yanahitaji ndio au hapana. Just a yes or no. Swali la kwanza ni umewahi kwenda kwa mganga?
No.
Unavaa kigodoro?
No.
Umewahi kumuelewa mwanaume ni mkaka fulani hivi umemuelewa, afu unaona kama hasomeki ukaona bana mi naenda?
Yes. Nikamfuata nikamwambia, "I like you. You're hot." Alishtuka akasema, "Wow, you're so gangster." Nikamwambia
Mahusiano yalitokea after hapo au ilikuwa tu ni kwamba
Yeah, yalitokea alafu yakafa.
Unafikiri alikufa kwa sababu wewe ndo ulienda wa kwanza?
No, ni kwa sababu not all glitter are gold. I saw the outside picture, lakini ndani ilikuwa ni uozo.
Pole.
Shapoa.
Anyway, swali la mwisho, umeshawahi kuimba? Swali la mwisho la ndio hapana. Umeshawahi kuimba, kuingia studio ukaona kwamba wimbo, yani umerekodi kila kitu afu baadaye ukakaa ukasikiza ukasema ah, unafanya nini?
Yeah. Yes.
Imetokea mara ngapi?
Imetokea zaidi ya mara 100 kwa sababu wanakuambia music ni mood. Sasa kuna saa nyingine unajua unafosiwa labda na ndio hizo management. Studio time baby, you are supposed just to go over there. Unafika pale una mood, unaimba, unakremishwa, si unamezesha tu kama desa. Kisha toka pale unakaa da, mbona hauna feeling? Kuna sehemu ukisema I love you haina hata nini rhythm.
Nina wasanii wanne. Nataka unichagulie msanii mmoja ambaye unaona anapoteza muda kwenye game. Yaani na list ya wasanii wanne wa kike ambao ni upcoming, lakini nataka unitolee mmoja ambaye afanye aendelee na biashara. Nina Nai, nina Official Lin, nina Gigy Money, afu nina Amber Lulu.
Una nani anaitwa?
Nai, Official Nai, Official Lin, Gigy Money na Amber Lulu.
Amber Lulu namjua, Gigy Money I know her. Official Nai simjui, wala huyo nani anaitwa? Lini simjui. I don't know, labda kwa sababu sikuwa Tanzania ama whatever. Sijui. Siwajui, kwa hiyo sasa nitawazungumzia vipi?
Basi tubaki hapo kwa Gigy na Amber Lulu ambao unawajua. Hem, niambie mmoja ambaye akaze afu mwingine ajifikirie mara mbili.
Wote wanaweza bwana. Wale ambao tufanye, wale ambao siwajui ndio watoke. Lakini hao, yeah, they can. Gigy ana mtoto anahitaji afanye music, mtoto wake ale, aende shule, asome vizuri na anajituma jukwani. Amber Lulu naye kwa kiwango chake anajituma. Umeona yuko vizuri, anaimba. Kwa hiyo hao wawili nawajua, mpaka mimi nawajua, ina maana kwamba they have struggled, wako vizuri. Na napenda yani vile mwanamuziki, amini mwanamke akipambana mpaka akaweza kujulikana. Sasa kwa wale ambao mimi siwajui, I'm very sorry, siwezi kuongelea, labda wafanye biashara zingine. Yeah.
Kuhusu swala la kutrend kwenye mitandao ya kijamii, wasanii wengi siku hizi wanapenda kiki. Yaani akitaka kutoa ngoma lazima lipite story hapo la kutosha. Kwa upande wako hii imekaaje? Tunaona unaachia ngoma lakini hatujasikia chochote kwamba kuna picha zimetoka bana.
Huwa siamini kuhusiana na kiki kwa sababu kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Mimi najua music na inabaki iko hivyo. Wewe ushamuona Kiba anatengeneza scandal kwamba hivi eti ametoa music? Yaani kuna watu wanajua yani music. So muziki wao unaenda. Leo tu music imepigwa pale kwenu. Everybody was like, "What?" Yaani unamuona ana shake the heart. So kama muziki wako ni mzuri ni mzuri tu, haihitaji maskendo ya nini. Alafu ni itakuwepo vipi? Kwa sababu kuna maisha baada ya haya, kuna maisha baada ya usanii. Utahitaji kuolewa, kuwa na familia, watarudi watapekenyua. Baby Madaha vuta bangi, sijui nini. Inakuwepo nini? How come? Hakuna.
Kwani wao kina JD mpaka anaitwa Malkia wa Bongo Flava alikuwa na skendo? Hakuna. Ameolewa dada wa watu, yuko vizuri na mziki wake unaenda, anashinda matuzo kila siku. Yeah. Mziki sio skendo. There's nothing like that.
Tukiongelea mahusiano, Baby Madaha, sasa hivi umesema haupo kwenye mahusiano. Unaweza ukaingia kwenye mahusiano na mwanamuziki mwenzako?
Hapana, haitawahi kutokea na sijawahi. Siwezi tu kuwa na mwanaume ambaye tunatafuta hela kwa njia moja.
Hiyo hapana imetoka very straight yani kwa sababu
No way.
Big no, straight no.
Big no, yani big no.
Okay.
Yeah. Siwezi kuwa na mahusiano na mwanamuziki kwa sababu tunajuana mitikasi yetu.
Ni mtu gani ambaye unadhani unamhitaji kwenye mahusiano?
Mtu ambaye ni mcha Mungu, mtu ambaye yuko focus, mtu ambaye mwenye discipline ya kazi, mtu ambaye anaweza, yeah, yani mtu ambaye amenikubali pia kutokana na kazi zangu hivyo.
Ulianza kuwa star ukiwa mdogo na umri mdogo, na kuna watoto wadogo wa kike na wa kiume ambao wanatamani kuingia kwenye game ya muziki, lakini wazazi wanawakataza kwa sababu ya umri, pengine kwa sababu ya shule na unajua scandals and stuff. So wewe ushauri wako kwanza kwa wazazi ni nini ambao watoto wana vipaji wanatamani kuja kwenye industry lakini wanaopiga block?
Kitu kikubwa ni kwamba discipline. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kama mtoto umemkuza katika discipline, katika maadili ya Kitanzania, kwa nini uogope asishiriki kipaji chake katika kukiendeleza? Tuweni wawazi, sasa hivi mziki unalipa, utakusomeshea wewe wadogo zake, utakujengea wewe nyumba kama Nandy pale amejengea wazazi wake nyumba, ni music. Umeona? Sio kusema kwamba yeye amesomea udaktari ndo akapata hela kwenye udaktari, no. Kwa wazazi, mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Kwa kama ulimlea kama nini wanaita wale panyarodi, atakuwa vile vile. Kwa hiyo mzazi ashikilie maadili, ina maana mtoto wake hawezi kwenda kwenye unga, hawezi kunini eti kwa sababu ya music, no. Hawezi kuathiriwa na hizi mob psychologies za kijingajinga, hawezi. Yeah.
Na mtoto ambaye anatamani kuingia au mtu yoyote upcoming ambaye anatamani kuingia kwenye game na kufanya vizuri, ushauri wako kwake ni nini?
Ushauri wangu ni kwamba uwe focused. Unajua ukiwa focused na maana uko na vision. So hiyo vision itakusaidia wewe kujua kwamba unataka nini. Ukishajitambua, then you can do it. Hakuna cha ushauri wala nini, ingia, pige kazi. Watu waelewe mzigo, upate pesa. Simple.
Unaongelea sana kuhusu swala la discipline. Huu unasali mara ngapi kwa siku?
Mimi hata mara 5, 6, 7. Kwa sababu nimesoma kwanza seminari. Tena seminari ya Kisabato. Yeah, nimesoma 11. So kusali kwangu ni kama vile navoimba amore.
Una mtoto au familia?
Sina mtoto, sina mume, sina familia, sina mchumba, sina mahusiano, sina kitu chochote.
Maybe unafikiri utakuja kuwa mama wa aina gani? Mkali au mpole kwa watoto wake, mtakaa mpige story? Utakuwa mama wa aina gani kwa mtoto ambaye utapata?
I'm Scorpio, na Scorpio wengi ni watu ambao wako lovable kwa familia zao, na mimi wala sitakuwa mkali. Mtoto wangu ako na tatizo, nitamuita, nitamueleza, nitataka nimjue boyfriend wake ama girlfriend wake. Hivyo yani, tena awe mtoto wa kiume ndio itapendeza zaidi.
Au umjue girlfriend wake akiwa na miaka mingapi mtoto?
Akishatimiza miaka 18, kwa sababu biological atahitaji. No, no way. Yani hizo zilikuwepo kule, lakini right now wote tunaelewa. Kwa hiyo nitamfundisha hata njia za uzazi wa mpango ili asije akanipa matukio ya ajabu, kupata mimba sijui nini. Yani hivi vitu lazima waelezwe. Tumia condoms kwa sababu waache mambo ya kuzurura zurura, anaweza akapata magonjwa, vitu kama hivyo. So hivi vitu wanatakiwa waelezwe wakati pale wanapevuka, kwa sababu jinsi mwili unavyofanya mabadiliko ndivyo ambavyo atakavyohitaji. So kama mzazi anaficha ficha, anategemea ataambiwa na nani? Mwalimu, jirani?
Anyway, hebu waambie Watanzania kuhusu ngoma yako EP, wanaipataje ngoma yako ambayo umeiachia and yeah.
Ngoma yangu inaitwa Unanikoroga, ipo YouTube. Please nenda pale Baby Madaha ukasubscribe. Okay? Unisupport kwa design hiyo. Halafu naachia goma jingine inaitwa Ni Wewe, special for Valentine Day. Yep. So mimi nawashukuru sana mashabiki wangu popote mlipo Tanzania ama East Africa. Nawapenda sana, mmekuwa mnanisupport mimi toka nikiwa Bongo Star Search mpaka sasa hivi. Nilisimama kidogo, lakini right now I'm back na itakuwa ni back to back, back to back. Kwa hiyo hamtakufa kiu tena. Baby Madaha nimerudi.
Okay, sasa mimi nimemalizana na Baby Madaha hapana. I think umemsikia na tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na muziki na maisha ya kawaida ya kila siku. Malizia, funga funga.
Umekuwa nyota yangu wawaka amo, nikivuta pumzi zangu ni wewe, nikilala njozi zangu na kuota amo, nikiwaza peke yangu ni kwako. Amore, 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 hey. Yo, Global TV here online, Baby Madaha, Red Butterfly, Queen.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve.